Tunawapenda. Hakuna hata nyumba moja mu territoire ya Fizi ya maana hawa wandugu wa Musi wanatujengea. Ukifika Misisi, ukifika Nyange, ukifika hapa kwetu Baraka, ukifika Mboko, hakuna nyumba. Lakini ukifika Bukavu kwao, mali wanatosha Fizi, mali wanatosha Mwenga, wana manyumba mzuri, wana maisha mazuri. Ya pili, hawa ndugu zetu wa Furera ambapo tunaishi nao wanapata pesa kwa njia ya makaa, njia ya kulima maharagi huko kwetu na mihindi, lakini hawajengi Fizi, hawajengi. Ukifika Fizi hapa Baraka hakuna nyumba moja ya ajabu ya mkulima wa Mfurero yana anajenga. Ukifika pale Mkere, ukifika pale Nganja, kwenye biko mingi Nganja hapa tunasema Namisha, Namisha ni nyingine mwingine ya eneo ya Bashikalango. Hakuna nyumba ya ajabu Mfurero anajenga. Lakini hao watu wanapata mali mingi, wanapata nini? Mali mingi kupitia maragi, kupitia makala, kupitia mihindi. Hatuna faida sisi wenzetu, tunaangalia na macho tuku tunaona jinsi wenzetu wanapata mali kwetu Bubembe na hakuna kile wanatusaidia. Kwa hiyo niweza lomba zaidi kwa wakaaji au Wabembe wa territory ya Fizi, tuige mfano wenzetu, na sisi tu tunatafuta gisi wao wanatafuta kwa kupata mali katika nchi yetu au tarafa letu la Fizi. Asante ndugu mtangazaji.
Na Maso Masange, kwa nini wakaaji wa tarafa la Fizi, kwa nini wenyeji wa tarafa la Fizi hawafaidiki kwa kiwango kikubwa na mali ambazo zimekuwa ndani ya tarafa la Fizi? Watu wanatoka tarafa jirani wana exploite, wanafanya mambo makubwa. Kwa nini sasa wakaaji wanashindwa kufanya kama wengine wanafanya?
Ni swali mzuri sana na nitajibia kama mwanahistoria. Ni kweli hakuna kabila ya watu wenye kuchoka kama Wabembe. Wabembe ni kabila yenye kuchoka kwa njia ya kutafuta mali, kwa njia ya kujiendelesha. Wabembe wanachoka, wako nguvu kwa vita. Wabembe kupigana vita wako nguvu. Hakuna kabila inaweza cheza Mbembe kwa njia ya kupigana, ile ninaamini tuko wa kwanza. Lakini kwa njia ya kutafuta mali tujiendeleshe, sisi kabila ya Wabembe tuko nyuma sana sana. Naweza kusema tunachoka. Tuko pale asili yetu sisi Wabembe kwa njia ya kutafuta. Tukiona mwenzetu anatafuta, tunaanza mtia, tunaanza mloga, tunaloga pato yake, tunaanza mfitini, tunaanza mchukia. Nikifanya hivi, nikifanya kitu cha ajabu hapa kwetu Bubembe, Babembe anasema bataniloga bandugu yangu. Unaona? Sasa kuliko sisi tuendeleshane sisi kwa sisi, tunaikalia kuanza kulogana. Papa, hata leo anakuwa nasikia kuna kuwa ajabu ya watajiri mojawapo wa Bubembe biko na bulozi ya tunda. Na kuna kamata mali ya mwenzake kupeleka kwake. Iko ajabu. Ndio tunasema ni tabia Wabembe wanachoka. Wabembe wanafitina. Wabembe hawapendi kujiendelesha wewe wenyewe. Na ndipo maana sisi territory yetu ya Fizi tuko nyuma na mali yetu inatoka inaendelesha tarafa za wenzetu. Ni ile kuchoka, mafitina, mabulozi sio na maana. Na wenzetu wanatumikisha bulozi kwa ajili ya kujiendelesha, lakini sisi tunatumikisha bulozi kwa ajili ya kurudia nyuma. Ndio shida. Lakini tunajua kupigana. Attention nasi tunakwambia ndugu mtangazaji, kwa kupigana hawezi kamata kitu chetu. Tunajulikana kwa wale kupigana, lakini kwa wale kujiendelesha sisi wenyewe tuko nyuma nyuma. Ukitembea tuko sana Barega. Mimi nasema mfano Barega, nishafika Burega kuanza mwingine ya Burega yenyewe wanaita Kilungutu nishafika, mwingine ya pale ku territoire centre nishafika, Kamituga vile nishafika, Kibe nishafika, Mitobo nishafika, Kitutu kwa Mwami Longange mimi nishafika. Barega na Babembe kiko territoire mbili ziko nyuma, tunikalia tu mafitina mafitina. Ukifika kule Mwenga nako kuko nyuma, lakini Mwenga ukifika Mwenga kuko all ambapo wazungu walitumikisha na mpaka leo biko batajiri ya kule Mwenga kuko tajiri wao. Lakini ukifika pale nasema mingine nene Barega biko nanisikia banajua masa nasema mingine ya kwetu kabisa. Kweli narudilia tena, nishafika Kilungutu, nishafika Kamituga Centre, Kamituga Centre pale kuvile, nishafika Kibe banaona, nishafika Mitobo, nishafika Kitutu kwa Mwami Longange.
Ukipita pale papa, iko mingine iko nyuma. Iko nyuma. Ukifika pale ku territoire kwenyewe Mwenga ni nyuma. Buma nyumba sababu bivaji. Labda kidogo mule muvile ya Kamituga. Hapa Kibe, pale Mitobo, pale Kitutu. Ni ajabu. Sasa lakini wenzetu wa Musi wanapofika pale kutoka pale Mwenga wanaenda kuuza vitu. Angalia gisi Bukavu yapo inabadilika na mali kutoka Fizi, kutoka Mwenga. Tuko nyuma hizi kabila mbili Babembe na Barega biko nyuma, ni batu wanikaleka tu mama fitina vya ovyo ovyo. Asante sana ndugu mtangazaji Elocho Prince.
Naam. Na hivyo tulikuwa tukiongelea swali ambalo lilikuwa linauliza kwa nini wakahaji wa tarafa la Fizi hawafaidike kwa kiwango kikubwa na mali hizo. Masa Masangi, umekwisha kujibu. Sasa faida gani tarafa la Fizi linakuwa nalo kwa mali hizo za tarafa zinazopatikana ndani ya tarafa?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Faida gani? Ndiyo, tuna faida. Faida ya kwanza, juu ya mali yetu ya Fizi inafanya sisi tupate wageni, watu kuja kutuikalisha. Bamushi banatuikalisha, Bafurero banatuikalisha, Bavira banatuikalisha. Tunapata wageni. Tunapata wageni kabisa. Jambo la pili ambapo sisi tunafaidika kwa mali yetu, tunapata watu wakuja kutuuzisha vitu. Wanaleta manguo, masabuni, viato, manjanja, masima. Tunafaidika kwa wachuuzi kuja kutuuzisha papa. Tunafaidika kwa hili. Tunafaidika kwa hili kwa sababu tunapata watu wa commerçant, wachuuzi kabambi kabambi wanakuwa kutuuzisha manguo, viato, masabuni, manjanja, masima, bubyuma. Hii ndio faida yetu kubwa. Na ya tatu, tunaendelesha kuuzisha taksi ya leta. Tunauzisha kama taksi huko wanalipa. Taksi territoire ya Fizi iko mataksi ya province, mataksi ya masekteri iko inawezekana na wale babwana. Tunafaidika mwili njia hata ya leta kwa kushia mali mataksi. Lakini kwa njia ya maendeleo ya kujenga tu ndio tuko nyuma papa. Kujenga ovyo hatuna. Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, bila shaka ni namna hivyo tulizungumzia kipindi ambacho kimesema kuhusu mali inayopatikana tarafani Fizi. Masa wa Masangi, utakuwa na ujumbe wa mwisho ili ya kwamba tunyatuke kwenye kibuyu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kuuliza mwanahistoria Masa wa Masangi habari hizo. Ujumbe ninapenda kusema kwa watoto wa Fizi, tarafa letu la Fizi, tuamuke, tuige mfano wa wenzetu kujenga, tuwache vya mafitina, vya kuwana visikuwa na maana, tusaidiane. Makabila ingine mtu akikosa faida au mwanzo wa mtaji, maana kwamba anampatia mwenzako anaanza na anaendelesha. Tuige kabila zingine kwa ajili ya kujiendelesha. Tusipoamuka sisi Wabembe na kuiga mfano wa wenzetu wanavyofanya kwao Uvira na pale Bukavu, papa, tutabaki tu nyuma. Ya pili, tuwe na upendo sisi kwa sisi, tuwachane na mafitina, tuwe na upendo, tupendane kama jinsi wenzetu wanavyopendana. Watu wanakuwa wanaiga mfano kwa mtu mwingine. Kwa hiyo upendo unasaidia vitu kuendelea mbele. Kama unapenda ndugu yako, hautapenda aombe, hautapenda akufe, utapenda aishi. Na wakati anapoishi akipata vile atapata, wakati anapata, sisi sote tunafanya nini? Tunapata. Tuwache mambo ya ufitina kati yetu, upendo uendelee. Na wakati unapoona ndugu yako anapata, ufurahie, usichukie, usiseme yeye ni nani, anapenda kuja kufanya nini mwi jamaa. Tupendane na tuzidi kufanya kazi kama wenzetu wanavyojitolea kwa kutumika kazi ya kupata nini mali katika tarafa letu la Fizi. Asante sana ndugu mtangazaji Elocho Mtambo Prince.
Naam, bila shaka mpenzi msikilizaji, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Labda nikumbushe tu kwamba tulikuwa na kipindi cha chumbacho tumekwenda kuzungumzia mali ambazo zimepatikana tarafani Fizi. Hapo umekwenda tambua ikiwa ni aina ngapi za mali ambazo zimepatikana ndani ya tarafa la Fizi, na hivyo umetambua ikiwa mali hizo zimepatikana eneo gani katika tarafa la Fizi, na hivyo hivyo umekwenda kutambua ikiwa wanani ambao wamefaidika.
Na mali hizo, na umetambua kwa nini wakahaji hawatumie mali hizo kwa kiwango kikubwa. Umetambua ikiwa ni faida gani ambayo tarafa la Fizi limekwenda kupata kwa mali hizo, na kwa mwisho umekwenda kupata ujumbe toka kwa mwaliko wangu ambaye ni Masa wa Masangi Jeteme, mwana historia ambaye amefanya chuo kikuu kwenye ISP katika jiji la Baraka. Mwendeshaji na mwandaaji wa kipindi alikuwa ni mimi Elochontambo Prince.
Alianzisha sadaka ya kwanza, ndio huo upendo wa kwanza alianzisha.
Tuonane panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Bye.